Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test. Dan. Dan. Ukoaje?
Nimesikia.
How is you? Unasikia uchungu ama ni nini? Unajua sasa hata hatumuelewi. Anaongea lakini hatumuelewi sisi. Hello, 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 what's up, what's up guys again? We are back again. So guys, cha kushangaza ni kwamba ndugu yetu amegeuka mbuzi. Dan. Dan.
Levin unajua, Levin unajua, hezi amevuka mbuzi, amevuka mbuzi wewe, amevuka mbuzi.
Dan. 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 Dan.
Oi.
Eh? Bro. Pole bro. Wacha kulia bro. Hatuko hapa kulia. Yeye ndiye amependa akafanya hivyo. Sawa bro? Sio sisi wabaya.
Lakini kitu mmefanya, mjafanya kitu mzuri.
Sio sisi wabaya bro.
Ah, hapana, mjafanya kitu. Sasa ndugu yangu hebu amegeuka mbuzi.
Dan. Niaje? Dan. Dan. Naona bado ako na kiburi hata kama amegeuza mbuzi. Daktari, umeamua vipi?
Unajua hawajafanya vile tulisema. Na mimi niliwaambia wakiendelea tu kazi yao ni kutaka wasaidike kama hawajarejesha vile vitu Dani alichukua, muda unaendelea kusonga na kuyoyoma na Dani hivyo ndo amegeuka mbuzi kwa sababu wao ndo waliwaste masaa. Wao ndo waliharibu masaa na sasa waona shida ni kwao. So mimi unajua nilikwambia nataka tu nisikie kutoka kwa Aggrey kuwa ako sawa, amekubali, amesaidika, ndio hata mimi niweze kusaidia. Siwezi saidia kama hawajasaidia mwenzangu.
Daktari, daktari. Sasa hii ni mateso gani daktari, kusema tu kweli? Sasa mimi sana sasa in punishment. Sasa mimi navalisha mbuzi kama ndugu yangu nguo, kusema tu kweli.
We, guys. Guys.
Daktari, daktari, tafadhali nifanyie tu favor, rudisha ndugu yangu kwa hali yake. Rudisha tu kwa hali yake ya kawaida tafadhali.
Dan.
Basi heri basi mrudishe vile alikuwa basi, akuleo nyasi lakini asikue hivi tafadhali.
Dan.
Tafadhali daktari, tafadhali tu, hiyo tu nitakuomba hiyo tu. Ona sasa amegeuka mbuzi, mbuzi ukweli mbuzi. Mbuzi tu. Mrudishe basi kwa hali yake, arudi kwa Dan, nione ni Dan, nisione ni mbuzi na pembe tafadhali. Ona tu. Huyu ni binadamu amegeuzwa mbuzi. Hii ni unyama, hii ni unyama, hii ni unyama. Amekosa lakini sikuna ile kusikizana. Aggrey hajakuja bado lakini mbuzi ushamgeuza mbuzi.
Aggrey ashakuja. Amefika? Hajafika? But yuko karibu afike. Yuko karibu. Guys, sio sisi wabaya. Kile ambacho Dan alifanya ndio kimemfikisha hapa. Na atabakia kuwa hivyo. Sio sisi wabaya. Daktari, wewe uko na lipi la kusema?
Unajua sasa hii ni funzo. Kwa sababu unajua Dani alionekana kuwa mjanja na akaona ni kama daktari hana nguvu za kufanya kitu chochote. Kwa maana unajua alijichukulia maamuzi mkononi akaenda kumdunga Aggrey kiswa ambalo si jambo nzuri. Na mimi sasa unajua nilisikia vibaya kwa sababu Aggrey yale ambayo ameyapitia tena ukimwongezea kidonda si jambo nzuri. Kwa hiyo naona ndugu yake analia lakini sasa hiyo haiwezi saidia.
Mimi anamkumbatia ndugu yake hapa.
Haiwezi saidia kwa sababu lile litasaidia ni warejeshe kile alichochukua. Ndio kitamtoa kwa hii hali. Sasa ni wao waamue kwa sababu mimi najua kazi hii ndo kazi mimi hufanya. Hii ndo kazi yangu.
Eh? So guys, I think mnaweza ona hata kwanza acha nimpige picha. Hii ni mzuri sana. Acha nimpige picha hii. Acha nampiga picha vizuri sana hapa. Yeye ndiye alisababisha, sio sisi wabaya. Sio sisi wabaya. Haya ni maajabu ambayo sijawahi yaona. So bro, the thing is ndugu yako atabaki kuwa hivyo. Sawa? Umesikia bro? Eh?
Hapana, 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 hapana.
Atabaki kuwa hivyo.
Hapana, asibaki hivyo.
Eh?
Hapana, daktari, mrudishe basi kwa ile hali ingine basi. Mrudishe kwa dana kwa binadamu.
Rudisha kwa binadamu. Rudisha kwa binadamu tafadhali. Rudisha kwa binadamu.
Mimi what I can say ni kwamba atabaki kwa hivyo. Atabaki kwa hivyo. Acha nimpigie Aggrey simu.
Mpigie, mpigie, mpigie.
Guys, hii ndio hali iliyoko hapa hivi. Naona kaka hapa anamuombeleza kaka. Hata mimi kakangu akidungwa that's the way I felt. That's the way I felt. But sasa hapa hivi hakuna kuonyeshana huruma. Acha nipigie Aggrey hapa nimwambie. Aggrey sasa yako sawa na sasa hii yako na kinga. Acha nimpigie Aggrey simu.
Hello?
Aggrey, ni aje?
Yes. Poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Huyu ndugu amechange akakuwa mbuzi.
Si nilikuwa nataka hivyo.
Eh?
Nilikuwa nataka hivyo.
Amegeuka akakuwa mbuzi. Sawa, naomba msamaha hapa hivi. Ndio huyo hapo, sikia anaongea.
Hello?
Dan. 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 Dan.
Haizi ongea. Aggrey, Aggrey. Aggrey tafadhali.
Ongea na ndugu yake.
Aggrey.
Ndio huyo, ongea na yeye.
Aggrey. Hello, tafadhali naomba tu, eh? Tusikizane kama wanaume, eh?
Naomba nini? Naomba nini?
Naomba tu msamaha kwa niaba ya ndugu yangu.
Wewe brother yako angeniua ungeniomba naye. Ungeniomba na wapi?
Pole, pole, pole Aggrey, pole, pole tu. Mimi nakuomba tafadhali.
Acha kwanza shika damu.
Chunga sikudunge kaka. Unajua anaweza akakudunga.
Pole, pole.
Sasa hata ni kama hajielewi.
Sasa siwezi acha akae hivyo kwanza kidogo.
Fanya hivi Aggrey, eh? Tupatane tu, tupatane tujue vile tutatengenezea maneno.
Ati?
Tupatane tu. Kama unaweza fika hizi area tumalizie maneno, sio mzuri akiwa hivi.
Ah, acha akae hivyo kwanza kidogo.
Hapana, hapana. Sasa kuwa tuna ile roho ya utu kidogo. Ndio ni makosa alifanya.
Kuna kitu kingine ya kuniambia ama naweza kata simu?
Tafadhali, tafadhali Aggrey. Eh?
Ha?
Usikate simu. Kenye naomba ukuje tu.
Siwezi msaidia kwa saa hii.
Hapana. Levi, shai kuongea na bro yako tafadhali.
Mimi hakuna kitu. Ndio huyo hapo nimekupa ongea na yeye. Yeye ndiye alidhulumiwa.
Daktari, daktari.
Mimi hakuna kitu chochote hapo. Ndio huyo, ongea na yeye hapo.
Aggrey, fanya hivi. Si basi hiyo blame niachie mimi. Eh? Niachie mimi, tukae chini. Njoo tukae chini tutengeneze maneno.
So guys, Aggrey amekataa kusikiza. Aggrey amekataa kabisa. Utafanya vipi?
Mimi kenye nitafanya, kenye nitaomba ndugu yako akuja tuongee naye.
Muongee kivipi?
Tuongee one on one. Najua hii mambo na simu haingii kabisa.
Mnaongea nini kwanza?
Tunaomba msamaha, turegeshe kila kitu yenye Dan alichukua.
Mko radhi kuregesha kila kitu?
Tuko radhi, tuko radhi kabisa.
Eh?
Tuko radhi, tuko radhi.
How sure, how sure?
100% sure.
Eh? Daktari, utafanya vipi?
Kama wanasema kweli, wakirejesha vitu na Aggrey akubali tuwaregezea ikuwe sawa, mimi sina shida. Mimi nitafanya kazi vile bwana Aggrey atataka. Kwa sababu hilo ndo lilinileta hapa. Kufanyia bwana Aggrey kazi. Kwa hiyo Aggrey akiridhika na kazi, basi mimi ni nani nikatae kusaidia.
Lakini bila hivyo hakuna kisha kusaidika.
Bila hivyo haiwezi.
Umesikia bro?
Nimesikia.
Bila pesa hakuna kusaidika kokote.
Nimesikia.
Atabakia kuwa mbuzi. Dan.
Nimesikia.
Dan. Ukoaje?
Nimesikia.
How is you? Unasikia uchungu ama ni nini? Unajua hata hatumuelewi. Anaongea lakini hatumuelewi sisi. Eh? Hatumuelewi hata kidogo.
Kenya iko Levi.
Eh? Eh.
Tutajaribu njia yote ile. Aggrey arudishwe haki yake. Hiyo ndio muhimu. Na huyu pia arudi kwa hali yake. Kama ni hivyo ndio daktari amesema, hivyo ndio matakwa ya Aggrey, basi tuko radhi kurudisha yote yenye Aggrey alichukua, yenye Dan alichukua kwa ya Aggrey. Tuko radhi kurudisha.
So guys, what we'll do, let's plan next time tuone itakuwa. So guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video, comment and share. So guys, cha muhimu ni kwamba vitu zirejeshwe, Aggrey arudishiwe vitu zake, kila kitu, title deed yake, pesa zake azipate Na everything yake, card zake, kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa kirudishe. Lakini bila hivyo there is nothing ambayo tutaongea na hakuna kitu tutaongea chochote. Atabakia kuwa hivi, akuwe mbuzi, ageuke, hata akiamua kugeuza kitu kingine tutamgeuza. So guys, let's meet on the next episode. Acha tujue vile kutaenda na everything vile itaenda. So stay tuned, remember to subscribe, like this video, achilia comment yako hapo hivyo chini utuambie like Levyne, una feel aje? Tumsaidie ama tumwache akae katika hiyo hali? So it's about you. So guys, nawapenda zaidi. Ensure subscribe, achilia comment yako hapo bro. Wewe kana bro wako mtunze vizuri. Ukiamua kumchinja mimi niko ready kununua.
Siwezi chinja ndugu yangu.
Eh?
Siwezi chinja ndugu yangu.
Eti?
Siwezi chinja ndugu yangu.
Bro, unaweza niuzia mbuzi mimi.
Ah, siwezi kuuzia ndugu yangu.
Eh?
Siwezi kuuzia.
Aya. Uko radhi uzwe? Eh? Acha kuniangalia vibaya bwana. Bado kuna kiburi. So guys, stay tuned.